Na ndio maana waheshimiwa wengi hawana kitu cha kujiheshimu nayo.
I don't want peace. I want problems always.
Kwa sababu unaweza pata mtu kwa matanga kama hii anaanza kutukana Ruto,
Unasikia wewe?
anaanza kutukana Gachagua.
Jesus.
Na hapa hakuna Ruto na hakuna nini? Tunawachagua, tunawapea majina ati mheshimiwa, na maneno yako hayana heshima, tabia zako hazina heshima.
Is there anything wrong with your head?
Kwa mfano, how do you dig a road today na mvua imeanza na unalima barabara? Hiyo ni uheshimiwa gani?
Oh my God.
Hiyo ni uheshimiwa aina gani? Mnataka kuonyesha watu kwamba barabara zinalimwa wakati mtu amekufa.
God forbid.
Haki hiyo nayo ni ukosefu wa akili mwilini. Unaweza kulima barabara namna gani? Mvua ndio hii. Hii mambo ya kutaka kufurahisha marehemu muache.
Oh my God.
Saa hizi ukienda sehemu nyingi barabara zimelimwa kwa sababu wanasiasa wanataka kutembea kuomba nini? Magari yao isiharibike.
Now your head correct.
Ukichaguliwa kazi, fanya kazi yenye tulikuchagua. Wengine wanajua tu hiyo one term, two term. Hata ukiwauliza ubaya ya Ruto ni gani? Hana. Lakini anasema ukiuliza mwingine, haya, uzuri ya hawa ya two term ni gani? Sijui 1 2 3, kwa sababu umesikia kama watu ya ODM. What? Kama watu ya ODM. Najua Mungu yao alikuwa Raila.
Kichwa yako iko sawa, you man.
Baba amesema, baba. Na bahati mbaya akaenda bila kutuambia kwa heri. Mungu ni mwema. Unaona saa hizi vile watu wamechanganyikiwa. Nataka Power, power.
Mjua Amazon bando. Wewe msukule nini?
Mungu anisaidie nikifika miaka kama hiyo. Nikae tu chini, nikule, nikingojea nini? Kifo. Nimekuwa nikisikia msia akisisitiza hapa, somesha, somesha.
Yes.
Of course watu wenye wamesoma wengi ndio maembe, afadhali wenye hawajasoma.
Ai. Ai, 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 ai.
So kusoma inatakana ionekane na matendo. How many people have gone to school and the school has gone through them? Machifu wenye tuko nao hapa ndio wanakula pesa ya watu wenye wanauza chang'aa. Hao machifu ndio wanajua vijana wenye wanaiba kuku hapa. They know. Lakini kwa sababu ni biashara ndio maana hatuwezi kusimamisha hiyo kazi. So as we celebrate this administrator, let us also look at ourselves. Saizi stories zilizo kwa media, we have goons, we have goons, we have goons. Who is having these goons? Ni nani? Na wewe mwenye unasoma alafu unakuja unachanganyikiwa unafikiria you can only eat through being a sycophant of politician. My friend, asiyefunzwa na mamaye huuawa na laana.
Hapana.
Na ndio maana hiyo laana inakukula. Hao politician wenye tuko nao, they don't go to any service. Anakuja hapa kama amepita.
Allah. Allah.
Ati niko na haraka, niko na haraka. Hata mimi niko na haraka. Lakini mmenikalisha hapa 1 hour 30 minutes. Mimi nitawakalisha hapa 1 full hour of lecturing. Nitaenda double lesson.
Hey!
Kila mtu anatoka hapa na portion yake. Mungu.
Kama una tabia ya kiburi, usiolewe. Kaa na wazazi wako.
Jesus,
Kama una tabia ya kutokushuka, kaa na wazazi wako. Haustahili kuolewa.
Oh, poor child.
Na ukikuta uko tayari na tabia ya kunyenyekea, enda na mwanaume. Biblia inasema mwanaume ni kichwa cha nyumba.
Nani naeleza wewe?
Tamaa yako yote mwanamke itakuwa juu ya nani? Juu ya mume wako.
Yes.
Kihitaji hela, mume.
Ukihitaji chakula, mume. Ukihitaji Afrika ya Kusini, mume.
My friend, my friend.
Na ukitaka kutoka kamguu uende nje, mume. Tamaa yako yote itakuwa juu ya nani?
Mume.
Hey! Jesus.
Politician sasa wanataka kuingia ground. Uliona example mzuri sana. Women representative wa Wajir since apigiwe kura 2022 amerudi huko last week. Watu walimu tena makosa kabisa, anarudi na chopa. Wanakijiji walimfyatua shuti na hiyo chopa yake, hata hawakutaka kusikia mambo yake. Kwa sababu gani? Wakati alichaguliwa alihama, amekaa Nairobi all these years, amejua tumebaki na few months kukuwe na election, amerudi ground. Barabara zimekuwa mbaya throughout. Sahi politicians wameanza kutengeneza barabara, na ukisikia venye huyu mtumishi wa Mungu anasema, si ati wanakutengeneza hiyo barabara, walipotea. Sasa wanarudi kutengeneza barabara kwa sababu hawataki gari zao ziharibike wakati wanakuja kutafuta kura, kura ingine. Ukiangalia vizuri, anasema ukweli. Tena anaongeza a lot of political leaders, wengi wao wanakuanga chini sana upstairs. Jua ikiwa jamaa shughuliki kutengeneza barabara, mvua imeanza kunyesha, ndio sasa anaanza kutengeneza barabara. Anasema hiyo ni kutotumia akili. Anasema ukiangalia wengine, hii jina wanapewa mheshimiwa, tabia yao na mienendo yao yani haistahili hata waitwa waheshimiwa, kwa sababu anasema wengine ni viongozi tu, lakini ukiwachunguza vizuri sana ni wapumbavu, na ni ukweli. Saa hii watu saa hii wameingia ground. Tuliona hata Ol Kalou watu wanapewa free gifts, gas, mitungi, sijui mpaka meli. Nyanza huko Kisumu kuna Lake Victoria, hawajapeleka huko hizo meli, lakini Ol Kalou hakuna hata ocean, ni kamto tu, yani kakuvuka, wamepelekewa meli. Sasa watu wanauliza kama watu wa Ol Kalou walipewa hizo vitu zote na bado walisimama na one term, wengine wanapelekewa rungu za kwenda kupiga watu na bado wanaimba two term. Kwa sababu gani? Akili yao imeingiwa na hao leaders. Wakipewa chwani wanakuwa wendawazimu, unaenda unapiga jirani yako juu ya 50. Na sahii tutajionea kwa sababu election period imefika. Political leaders wanataka kuingia ground. Saa hii kuna mtu atakuwa anaamka tu asubuhi, anachukua kofia, anachukua leso, anaingia mtaani. Jioni anarudi na 2,000. Kazi ni kupiga vigelegele, makofi na kufuata watu. Kwa sababu gani? 2027 imefika.